Tabora, karibu Toronto.
Niliomba niseme nimpongeze mheshimiwa hadharani na nimweleze jinsi gani tumejisikia wa furaha, lakini pia nikushukuru kwa jinsi ambavyo umelegeza swala la alizeti. Kwanza ni wewe umeleta alizeti, umejitahidi mkaleta, japo ni standard, lakini imetusaidia sisi Tabora. Tulichukua tani 111. Nilikuta juzi kwenye kata zetu magunia na magunia. Vipi? Wanasema bwana, inabidi tuziuze, tumeletewa na control number. Nikamwambia hapana, na barua nikaandikia, kopesheni, ikikwama mimi niacheni, lakini hatuwezi tu, ni aibu msimu upite, mbolea tunazo maofisini. Kwa hivyo tumeanza kukopesha na watu wamejitokeza kwa wingi sana kupanda, na sisi tumeamua zile zilizobaki. Kuna eneo pale Kisasiga watu wamejimilikisha, ni eneo ilikuwa ni ranch, unaijua, eka karibu 34,000. Jamaa wamekwenda wamejimilikisha. Kuna mtu amechukua, kuna watu kama 180 na 300 wamejimilikisha eka 5,000, wengine 189 wamejimilikisha eka 2,000 hivyo. Kwa hivyo karibu eka 8,000 katika hizo 34 wamejimilikisha. Kwa hivyo mimi nikatuma watu wangu wakaenda pale, tumeomba trekta ya JKT tukalime kwa vikosi, tupande zile alizeti zote zilizobaki. Kwa hivyo tunataka tupate kama eka 3,000 pale. Lakini cha ajabu tumefika, wananchi wanagoma, wanasema mwezi kupanda. Sisi mtaingiaje hapa yani, mtaingiaje? Yaani ni eneo la serikali, wao wamevamia. Sasa hivi serikali inataka kutumia eneo lake kupanda mbegu. Tena sisi tunataka tutumie mbegu wote, baada ya miezi mitatu tuzivune, tutaendelea na taratibu zingine. Lakini tumesema kesho kutwa ameenda DC kawaeleza, wanaendelea kuelewa, lakini tumesema kutoka hapa tena kamati ya usalama pale tukawaeleze hamna mtu anayeondolewa na hamna mtu amewazuia kulima, wala sio eneo ambalo wanalilima, ni eneo virgin. Tukalilime tuweze tukapanda ili mbegu zile zote ulizotupa kwa heshima na zisirudi. Lakini zaidi mheshimiwa, nikipita vijijini, yani naona wakulima wetu, ukitoa zao la tumbaku ambalo kuna support kubwa ya makampuni yananunua mbegu, zao la pamba makampuni, sisi hakuna intervention yoyote ya wakulima ku ile force, wakulima wanajilimia wenyewe. Kwa hivyo hizi jitihada za mimi saa zingine nafika naambia kwa nini hujalima? Nakuta shamba halijalimwa, nawauliza, nasimama nauliza mbona mjalima? Kwa hivyo mimi nadhani hii operation tuliokabidhiwa ya anuani tutakuja tuende nayo kwenye kilimo, nyumba kwa nyumba. Kwa nini shamba halijalimwa? Lakini tukiwa na zile tractors mechanization kwamba hazijalimwa basi tunalima kama tunawalimia. Tatizo ni nini? Mbegu sasa hivi zipo. Kwa hivyo kwa hilo litatusaidia sana.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.